Nimekuja mahususi kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha ajenda ya viwanda, ajenda ya uwekezaji inaenda mbele. Na ziara hii nimekuja kwa sababu mahususi Serikali ya Awamu ya Sita imeona ikwamue miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo mradi wa Liganga na Mchuchuma na ule mradi wa Maganga Matitu. Katika utekelezaji wa miradi hii imeelekezwa lazima kuwa na sekta funganishi. Sekta mojawapo inakuwa ni sekta ya nishati ya umeme, lakini ni sekta ya miundombinu ya barabara na sekta zingine za maji na zinginezo. Bila kukamilisha sekta hizo, mradi huu manake hautofanya vyema, kwa sababu kwa sasa hivi hata mitambo mikubwa kwenda kule saiti ingekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hata kutoa ile bilioni 6 ya kipande hichi, licha ya kujenga barabara ile ya zege, alikuwa anamaanisha kwamba sehemu hii ilikuwa inakwamisha. Serikali kwa ujumla wake itaenda kufanyia kazi zile changamoto za hapa kwa kushirikiana na mbunge wenu. Na hili mkurugenzi wangu NDC, hakikisheni sasa shule hii iko sehemu ambayo tunafanya kazi hapa kwa ujumla. NDC shirikiana na wadau wake yatengenezwe, acha yale madarasa ambayo ya fidia yaje kutengenezwa madarasa mawili hapa kwa heshima ya mbunge wenu Kamonga, kwa heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa heshima ya maendeleo ya hapa. Kwa hiyo kaimu mkurugenzi wa NDC, nenda kuwasiliana na wenzako, wadau wa maendeleo, wawekezaji wenu mnaoshirikiana wenu, njooni mjenge madarasa mawili hapa, watu waone matunda ya mradi unaotekelezwa katika eneo hili.
Huu ni mradi unaogharimu dola za Kimarekani bilioni 3. Tayari kazi mbalimbali zimefanyika na tupo hatua ya mwisho kabisa ya mazungumzo na wawekezaji ambao mambo yakienda vizuri mwaka huu tutaanza uzalishaji. Mradi huu wakati wa ujenzi wake utatoa ajira zisizopungua 33,000 wakati wa ujenzi, na utakapokamilika utatoa ajira 6,000 za moja kwa moja na 24,000 indirect.
Imani yangu kwamba kwa sababu mambo mengine yote yameshakamilika, ni bado negotiation ndogo iliyobakia, ndani ya wiki 3 imalizike. Lengo kubwa ni kwamba eneo hili liwe sehemu ya uzalishaji, tupate fedha kwa ajili ya kuendesha nchi hii, lakini kubwa zaidi kutengeneza uchumi wa wananchi wa Tanzania, hususan wananchi wa Ludewa.